Kinyarita lokiyama ngoni kinyarita.
Ngoni kisakio.
Ngoni kisakio, ngoni kisakio, ngoni kisakio lokiyama ngoni kisakio.
Ngoni kisakio.
Ngoni kisakio, ngoni kisakio, ngoni kisakio lokiyama ngoni kisakio.
Ewa manga ki maka Yesu.
Ani yongo iperia.
Enda hivyo. Ewa manga ki maka Yesu.
Ani yongo iperia.
Ewa manga siko Yesu.
Ani yongo iperia.
Ewa manga ki maka Yesu.
Ani yongo iperia.
Ani boyo lorum kata.
Ani yongo iperia.
Ani boyo nyemile pija.
Ani yongo iperia.
Etau kanga.
Etau ka, etau ka, etaki akiwapa Yesu etau kanga.
Etau kanga.
Etau ka, etau ka, etaki akiwapa Yesu etau kanga.
Etau kanga.
Etau ka, etau ka, etaki akiwapa Yesu etau kanga.
Ewa manga ki maka Yesu.
Ani yongo iperia.
Ewa manga siko Yesu.
Ani yongo iperia.
Ewa manga de siki Yesu.
Ani yongo iperia.
Ani boyo lorum kata.
Ani yongo iperia.
Ani boyo nyemile pija.
Ani yongo iperia.
Ani boyo na bele mukat.
Ani yongo iperia.
Etau kanga.
Etau ka, etau ka, etaki akiwapa Yesu etau kanga.
Ngoni kisakio.
Ngoni kisakio, ngoni kisakio, ngoni kisakio lokiyama ngoni kisakio.
Ngoni kisakio.
Ngoni kisakio, ngoni kisakio, ngoni kisakio.
Ruka, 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 ruka.
Ngoni kisakio.
Ngoni kisakio.
Ngoni kisakio, ngoni kisakio, ngoni kisakio.
Ruka, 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 ruka.
Ngoni kisakio.
Ruka. Ngoni kidarita.
Ngoni kinyarita, ngoni kinyarita, ngoni kinyarita.
Ruka, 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 ruka.
Ngoni kinyarita.
Ngoni kinyarita.
Ngoni kinyarita, ngoni kinyarita, ngoni kinyarita lokiyama ngoni kinyarita.
One, two, three, four.
Haleluya! Bado, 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 bado. Haleluya.
Kwa madhabahu.
Hey.
Sio anahubiri.
Hebu tupandishie kidogo. Madam amesahau kidogo. Aye. Haya. Ruka kwa Yesu. Mbio, mbio, mbio. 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 Ai, ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ai, mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Kwa Yesu ni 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 mbio. Cheza, cheza, cheza. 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 Chini, chini, chini. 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 Juu, juu, juu. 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 Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya. Ruka kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Makofi ya juu. Haya, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Enda chini, enda chini. Haleluya, piga Bwana makofi.
Haleluya. Ai, ai, ai.
Na hiyo iwe shangwe, na hiyo iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, iwe iwe shangwe.
Na hiyo iwe shangwe, na hiyo iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Na hiyo iwe Na hiyo iwe shangwe, na hiyo iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Haya, geukia mwenzako mwangalie. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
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 Mabalozi Mabalozi Pigia Bwana makofi.
Wa Yesu. Wa Yesu. Wa Yesu. Wa Yesu.
Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa nĩ wa ciama, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa nĩ wendo, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai.
Oh, yes. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Haleluya.
Amen.
Ah, piga Bwana makofi. Yesu wanitosha. Piga Bwana makofi.
Hallelujah. Ay, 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 ay.
Yesu wewe wanitosha. Yesu wewe wanitosha. Sina mwingine, wewe wanitosha. Sina mwingine, wewe wanitosha. Imba Yesu.
Yesu wewe wanitosha.
Ah,
Yesu wewe wanitosha.
wanitosha.
Sina mwingine, wewe wanitosha. Sina mwingine, wewe wanitosha.
Aliye maisha yangu wewe wanitosha. Nyumba yangu wewe wanitosha. Sina mwingine, wewe wanitosha. Sina mwingine, wewe wanitosha. Imba Yesu.
Yesu wewe wanitosha. Yesu wewe wanitosha. Sina mwingine, wewe wanitosha.
Unanitosha.
Sina mwingine, wewe wanitosha.
Haya, twende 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 twende.
Oh yes.
Twende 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 ukia Bwana. Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Hallelujah, shangwe, hallelujah.
Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe, hallelujah, shangwe, hallelujah.
Shangwe ndiye mwamba, shangwe haleluya.
Shangwe, hallelujah, shangwe, hallelujah.
Oh, shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe, hallelujah, shangwe, hallelujah.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Shangwe, hallelujah, shangwe, hallelujah.
Haya, tunamalizia kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya. Haleluya, kwa neema, haleluya.
Hallelujah.
Neema, haleluya, kwa neema. Oh, kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Kwa neema, hallelujah, kwa neema, hallelujah.
Oh, kwa neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Kwa neema, hallelujah, kwa neema, hallelujah.
Neema, haleluya, kwa neema, haleluya.
Kwa neema, hallelujah, kwa neema, hallelujah.
Inua mikono yako juu. Ambia Bwana ni asante. Ambia Bwana ni asante.
Asante Yesu. Father, we thank you.
Ni kwa sababu ya nafasi hii ambao umetupea mchana wa leo.
We worship you, Lord. Father, we honor you. As Lord, we are
Tunashukuru Mungu. Mwambie ni asante kwa sababu ya kutupa nafasi hata ya kusimama mbele yake asubuhi ya leo.
Bwana, umekuwa mwema. Asante Bwana.
Baba, tunasema ni asante.
Asante. Wewe ni Mungu.
Tunasema unastahili Bwana.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Tunasema unastahili Bwana.
Baba wetu, tunakupenda.
Unastahili Mwokozi.
Unastahili Baba,
Penda Bwana.
Asante mfalme wa falme.
unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa.
Asante Bwana. Father, we honor you.
Ni
Father, we
Jina lako
nani kama wewe?
worship you.
Wacha jina
Lord, we thank
Ni nani
lako
you.
kama wewe?
likuabudiwe
Ni nani kama wewe?
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Uwepo wa Bwana u mahali hapa.
You are worthy.
Uwepo wa Bwana u mahali hapa.
Yes.
Inua mikono yako tu, mwambie Bwana, nena na
Asante Jehova.
Ni asante.
moyo wangu mchana wa leo, nena na maisha yangu mchana wa leo, nielekeze katika njia zako, katika jina la Yesu.
Jehova, ukanene nasi. Mfalme, ukanene pamoja nami. Jehova, ukanitumikie. Baba, ukanitumikie.
Father, we worship you, Lord.
Bwana ni nani?
Yes.
Father, we give you honor.
Oh, Baba, tunanyenyekea.
We glorify your name.
Tembea maisha mfalme wa falme. Tembea mfalme katika maisha yangu, mfalme wa falme. Nipiganie mtetee Jehova, mfalme wa falme.
Oh Baba, tunakupenda, tunakupenda Bwana.
Usiniache Mtakatifu. Nahitaji uwepo wako pamoja na nguvu zako. Nahitaji kibali chako pamoja na nguvu zako.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, maisha yetu ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Baba, ni wewe tu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Baba, ni wewe tu. Oh, ni wewe, tunakungoja, ni wewe utunene.
Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe
Baba, tunakuja utunene. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu,
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba, tuko mbele zako, tuna tamaa ya kusikiza sauti yako.
Oh Yesu,
Ndiyo Bwana.
Nenea mioyo yetu mchana wa leo.
oh Yesu,
Oh yes.
Mtumie mtumishi wako kuleta neno lako
oh Yesu,
Ndiyo Bwana.
ambalo litaguza mioyo yetu mchana huu.
Yesu.
Ndiyo Bwana.
Baba, ni asante kwa sababu ya yale umetunenea tanga hapa.
Asante Yesu,
Tumeona ukituleta karibu na uwepo wako.
Yesu,
Baba, kama vile mtumishi wako Musa alivyosema, hawezi enenda bila uwepo wako.
Yesu, oh Yesu,
Hata sisi twakuhitaji mchana wa leo.
tukuhitaji Bwana.
Nena neno ambalo litaguza mioyo yetu.
Yesu,
Nena neno ambalo litatubadilisha.
oh Yesu,
Baba, tuko tayari kukutii kwa yale utakayonena.
Yesu,
Ndiyo Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen, amen,
amen.
Amen, amen, amen.
amen, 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 amen. Asante.
Mnapojitayarisha kuketi chini, nataka kumkaribisha ambaye atakayenena siku ya leo na nimpe kipaa. Karibu jina katika jina Yesu.
Amen, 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 amen.
Ndugu karibu, huyu ndio deacon wetu na anaenda kutuletea neno mchana wa leo, na najua Bwana anaenda kumtumia.
Asante. Amen.
Karibu sana katika jina la Yesu.
Amen, amen. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, kama unaniona nipungie mkono. Tumpe Bwana sifa za makofi asubuhi ya leo. Bwana amekuwa mwaminifu kwa maisha yangu, hali kadhalika amekuwa mwaminifu pia kwa maisha yako. Ndiposa siku ya leo tumeungana pamoja ni kwa sababu ya huduma ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi Baba Askofu alivyowaambia, kwa neema yake Mwenyezi Mungu, kwa upendo wake Mwenyezi Mungu, nimetunukiwa nafasi ya Mwenyezi Mungu kutumika mahala hapa kama shemasi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni jambo ambayo ningaliangalia pengine ningaliona mwenyewe singaliweza, lakini kwa sababu ya huruma wake Mwenyezi Mungu akasema tu ukachukue nafasi hiyo na ukaweza kutumika kwa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Pia vile vile ningalipenda kuchukua nafasi hii kukaribisheni nyinyi wote, kila mmoja, kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki, kwa sababu sio kama wewe ibada hii haingeweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tu pia ya uwezo wa Mwenyezi Mungu na huruma zake, pia amenihurumia mimi na wewe, ni kwa sababu ya siku ya leo ili akaweze kujitwalia utukufu. Bwana asifiwe. Pia kabla sijaingia kwa kipindi cha neno, ningalipenda tu kushukuru ofisi kuu katika CRF hii kwa kuweza kunitunikia nafasi hii. Huenda ningajiona kwamba ingalikuwa ni peke yangu, huenda ningesema singaliweza. Kwa sababu tu ya huruma ya Mwenyezi Mungu, ningalipenda kurudisha shukurani kwa kunitunikia hii nafasi na hiki kipindi ni kwa sababu ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nikiwa mbele yenu ningasema tu kwamba pia nimekubali siku ya leo Bwana akaweze kunitumia kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Na sijuti wala sina wasiwasi yoyote kuweza kusimama mbele yenu na kuweza kutumika siku ya leo. Najua tu pia wewe tamanio la moyo wako siku moja. Pia nashukuru mahala hapa kwa sababu nafasi zozote ambazo roho yako inatamani ziko wazi kwa kuweza wewe kutumika. Haleluya. Na ni wewe tu kuchukua nafasi kuambia Mungu, nataka katika kanisa hili ama nataka katika huduma hii ukaweze kunipa nafasi hii ambayo nikaweze kutumika. Na tunajua kwamba Bwana ni mwaminifu na kuna nafasi za pia ukinapotamani Mungu hatakupa uwezo na utaweza kutumika. Haleluya. Pia vile vile mara nyingi haikuwangi rahisi kutumika mbele ya askofu, lakini wakati unapojikubali na ujue kwamba sio wewe ndio unatumika, bali unaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata kama askofu ameketi, utaweza Mungu Roho Mtakatifu ataweza kusaidia na kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Pia vile vile sio rahisi kuweza kutumika mbele yako kama Mkristo ambaye umeketi hivi, bali inahitaji neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe ni mtu mbele za Mungu, wewe ni mtu wa ajabu. Ndiposa wakati fulani unaposimama mahali hapa unaambia Mungu, nipe jambo ya kuzungumza na mtu wako. Haleluya. So Mungu ni mwaminifu, hawezi akakosa jambo la kukupa siku ya leo. Pia nimeokoka asubuhi ya leo, na pia nimeokoka kila wakati. Mungu ni mwaminifu kwa maisha yangu. Jalia tu neema ya kwa sababu akasema kwamba peke yako huenda hauwezi, familia na watoto ambayo najivunia. Haleluya. So siku ya leo mpendwa, neema yake na damu ya Yesu inatosha kila jambo. Katika mwezi huu tumekuwa na mafundisho ambayo askofu amekuwa akiendelea nayo. Najua kwamba alituanzia kipindi cha kujitoa, building through commitment. Nakumbuka kuna Jumapili ambayo aliweza kutupa mwelekeo huo katika mwezi huu, ambayo Roho jinsi alivyomtumia, na pia last Sunday akatupa commitment through prayers, kujitoa katika maombi. Na pia vile vile siku ya leo pia Roho wa Bwana amenielekeza tukaweze kujifundisha kujitoa katika huduma, commitment through service. Na pia mtumishi wa Mungu wa kwanza asubuhi ya leo alisimama siku ya leo na kunena juu ya kujaribiwa kwa imani. Na unapoangalia haya mambo yote hayana utofauti, bali Ni Roho wa Mungu ambayo ametuelekeza siku ya leo katika ujumbe huu. Ukiwa na Biblia yako, utafungua nami katika Marko Mtakatifu 10 mstari wa 45. Tuko na vitabu viwili ama vitatu, na pia utafungua pia Waefeso 5:1 hadi 12, na pia Mungu akituwezesha tutaangalia kitabu cha mwisho ambacho nashukuru Mungu siku ya leo mzee wetu ambaye amekuwa katika matangazo ameweza kuguzia, na hivyo ndio Roho wa Bwana anafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Wakorintho wa pili 9, tutaanzia mstari wa 6 na kuendelea hadi 15. Sijui kama Mkristo asubuhi ya leo unaweza ukajitoa kwa namna gani ni kwa sababu ya huduma. Asubuhi ya leo kulingana tukiweza kufananisha huduma ambaye Yesu Kristo alipokuwa humu duniani, Biblia inatuambia kwamba Yesu aliamua kujitoa katika huduma tofauti tofauti. Mungu aliweza kumruhusu mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo ili akaje humu duniani kwa akaweze kuja na kutia nguvu neno lake kupitia huduma mbalimbali. Huduma ambayo Yesu Kristo alizozifanya humu duniani, huenda tukianza kufuata moja kwa moja hatungaliweza ama hatuwezi kuimaliza yote asubuhi ya leo, bali tunavyo reflect huduma yetu ama tunavyofananisha huduma ambayo tunaifanya kama ambao wamempokea Yesu. Mungu huenda ametupa uwezo katika ndani mwetu kwa hii huduma yote ambayo Yesu alikuwa anaifanya, na kwa sababu tumejitwika jukumu hilo kupitia Mwenyezi Mungu, Mungu ameamuru at least kila mmoja wetu akaweze kupata huduma ambaye anaweza simama nayo na kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe Mkristo asubuhi ya leo unavyojiangalia, unavyojitazama, unavyotafakari, huduma hipi ambayo unaiweza ukaidentify ama unaweza ukaitambua kwamba Mungu, hii ndio huduma ambayo ninadhani au ninajua niko nayo ambayo umenikabidhi kuifanya ni kwa sababu ya utukufu wako. Na kama Mkristo asubuhi ya leo, kama huenda haujijui uko na huduma katika ndani mwako, ama haujashughulika kutambua huduma yako ni ipi katika ndani mwako, ni jambo la kurudi na kuchukua wakati kuweza kutafakari mbele za Mungu kila wakati na kumwambia Mungu, na kwa sababu nimekupokea na kwa sababu nimekutambua na nakuamini, hii nataka unionyeshe huduma ambayo nitasimama nayo kwa kuweza kutukuza, kwa sababu mwana wa Adamu hakukuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Hebu msomaji wetu fungua Marko 10 kuanzia mstari wa 45, tuone Biblia inasemaje. Mark chapter number 10 verse 45.
Biblia inasema, kwa maana mwana Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kwa maana mwana wa Adamu hakukuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Asubuhi ya leo Mkristo, nataka nikwambie hivi, kwa sababu umekubali kumpokea Yesu na jinsi ambavyo umempokea Yesu, jua kwamba unapompokea Yesu hujampokea kwa sababu ya kutumikiwa, umempokea ni kwa sababu ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikwambie mpendwa kwamba Yesu mwenyewe, Biblia inatuambia kwamba alikuja kwa njia spesheli, lakini Biblia inatuambia nini? Hakukuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Na Mkristo asubuhi ya leo, ni kwa sababu wewe ukubali kutumika, ni lazima uikubali kazi yako. Haleluya. Huenda unaweza kuwa umempokea Yesu, umemwamini kwamba hii ndiyo njia ya uzima, lakini hujakubali kutumika. Lakini unapokubali kutumika ndani ya moyo wako, unapokubali kujua kwamba hii ndiyo nafasi ambayo naitamani kutumika, hivyo ndivyo utakuwa umefananishwa na mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. Wapendwa katika kanisa la Mungu, katika huduma hii, kuna njia nyingi ambayo Mungu ametupa ni kwa sababu ya kuweza kutumika, ni kwa sababu ya huduma. Kuna wengine wamepewa huduma ya kumsifu Bwana, wanatumia mbinu zao zote, sauti zao zote, ni kwa kumupa Mungu utukufu. Kuna wengine wanatumia huduma prayer warriors, kufanya uombezi katika nyumba ya Mungu. Hiyo ndiyo maana Mungu ameweka mahala pale kwa kutushikilia na maombi, kushikilia huduma kwa maombi. Wanaamka mahala hapa kila wakati kwa kusujudu mbele za Mungu, kupiga magoti na kuambia Mungu tusaidie kama kanisa, Mungu tusaidie kama huduma. Hiyo ndiyo tunafananisha na huduma ambayo Yesu Kristo alikuja na kutupatia wapendwa. Huenda hauwezi fanya huduma ikafikia kiwango kama Yesu Kristo ambaye alifanya, lakini kwa sababu tumetunikiwa kuwa wengi na tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu na Mungu ambaye ni mwenyezi wetu, ambaye ni muumba wetu, tumegawanywa katika kipindi tofauti tofauti, tumegawanywa katika nafasi tofauti tofauti, ni kwa sababu ya kumupa Mungu tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokubali kutumika, kuna jambo la kwanza inafaa kulifanya. Lazima uwe selfless. Bwana Yesu asifiwe. Selfless ni, Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe selfless, ujione kwamba hauna ubinafsi, ni kwa sababu ya kumtumikia huyu Mungu. Ujione kwamba kabla hujajiona wewe mwenyewe, uone mwenzako ambaye ni wa muhimu zaidi kuliko. Bwana asifiwe. Kama umempokea Yesu, selfless ni watu wa aina gani?
Watu ambao hawana ubinafsi ni watu wa aina gani? Wakati fulani tuko na majirani, tumeng'ara vizuri, tumetoka, tunaelekea ibada, lakini hata huwezi ukamkumbusha jirani, sijaona kwa muda ukienda ushirika mahali, si leo tuambatane. Hiyo ni mbinu ya kuwa selfless, ambaye hauna ubinafsi. Kusaidia tu mtu pengine kwa upande ambao amelemewa, sio tu kuonekana hauna ubinafsi. Kuna njia nyingi kama Mkristo kujitenga na ubinafsi na kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka kufanya kazi ya Bwana iinuliwe ni kwa sababu yako umejitoa. Hilo ni jambo linaonyesha kwamba hauna ubinafsi. Ni kwa sababu unataka Mungu akapokee utukufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kanisani na kumsikiza, huenda hujakuja kanisani kwa sababu ya kunisikiza, lakini kuja kanisani kupata utulivu, kuja kanisani kutumika. Hata wewe siku ya leo ambaye umeketi mahala pale, huenda ni neema ambayo Mungu amekupea siku ya leo kuja kuketi, hiyo ni ishara pia ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati fulani unapoangalia, nimekuja, lakini wakati fulani nafaa uambie Mungu, nimekuja, lakini wakati fulani nataka hata kiti ambacho kiko mbele yangu. Mungu nipe uwezo wa kutoka na kufanya injili, ni kwa sababu nyumba ya Mungu ikaweza kujaa. Haleluya. Jambo lingine, lazima tuoneshe upendo katika huduma. Tunaona kwamba upendo ni jambo ambalo ni muhimu. Wakati mpendo hauna upendo ndani mwako, hata naposimama mahali hapa huenda kutumika siku ya leo, kwa sababu hauna upendo, hata neno la Mungu hautalisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja mwenzetu anaposimama hapa akiimba, kwa sababu hauna upendo, huenda hautabarikiwa. Haleluya. Wakati tamani jambo ambalo mwingine anatumia kumsifu Mungu, pia wewe tamani ukamsifu Mungu hata zaidi kwa vile yeye anafanya, ni kwa sababu ya huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara nyingi huwa nasema kama ningalikuwa na uwezo wa kujua kupiga kinanda, ningalifanya kwa moyo wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hata jinsi nilivyo saizi natamani Mungu, kama Mungu utanipa uwezo wa kufanya jambo fulani, natamani tu Mungu unipe neema, unipe unyenyekevu, ni kwa sababu ya utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Pia jambo mwingine, wakati tunapo reflect huduma yetu, bila sema hata unyenyekevu, humility, ni jambo ambalo Wakristo tunalifanya. Wakati fulani unapata Mkristo anyenyekei ni kwa sababu yeye amempokea Mungu. Anyenyekea ni kwa sababu ya kumpa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati fulani unapata mtu anachukulia advantage kwa sababu umempokea neno, ama huo unaenda kanisa kila Jumapili, ama huo unamtukuza Mungu kila wakati. So anatumia unyenyekevu wako ni kwa sababu ya kujinufaisha mwenyewe. Hata unaweza pata mtu anakuambia pengine amekuja umfanyie jambo fulani, huenda wakati ile hauna uwezo wa kumfanyia. Hata shetani anaweza mpitia tu anakuambia, na huwa anakuona unaenda kanisa kila Jumapili. Kwa sababu gani? Wengine wanachukua advantage kwa sababu umekubali kwa huduma, kwa unyenyekevu wako ambao unaonyesha ni kwa sababu ya neno la Mungu, lakini yeye amechukulia advantage. Lakini kama Mkristo, ni Mungu ametupa hiyo uwezo wote. Jua kwamba sio yeye ndiye atafanya usinyenyekee. Jua kwamba wewe unanyenyekea ni kwa sababu ya huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Waefeso 5:1-2, Biblia inasema aje?
Nasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anatuambia katika kanisa la Efeso kwamba tukaenende katika upendo na kujitolea ili tufanyike dhabihu na sadaka iliyo takatifu mbele za Mungu. Wakati Mkristo umempokea, umekubali kufanya huduma ama kujenga katika huduma, kuna mambo kama Mkristo ambaye umekomaa, ambaye umempokea Yesu, sio lazima huambiwe fanya jambo hilo, kwa sababu wewe mwenyewe umefanyika sadaka. Wakati fulani hata katika nyumba ya Bwana, Mkristo ambaye amekubali kujitoa katika huduma, sio lazima haambiwe kwamba leo sijui ni utoe fungu la 10, leo utoe sadaka, leo utoe kitu fulani kwa sababu tukaweza kung'arisha kanisa la Mungu. La, kwa sababu umempokea Yesu na umekubali, we mwenyewe umefanyika kama huduma, kujitoa kama huduma. Hata chochote ambacho uko nacho unakimiliki ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametubariki na biashara yetu. Mungu ametubariki na ujuzi wetu. Mungu ametubariki na akili zetu ambazo zinatupa uwezo wa kupata kipato, ni kwa sababu maisha iendelee, si kwa sababu tunaweza. Tunavyomiliki vitu ambavyo Mungu ametupa, wakati nyumba ya Mungu inafaa ipendeze na iwe na rasilimali, sio lazima tukumbushe, bali tunafanya ama tunatumika katika huduma tukijua hata hizo vitu ni Mungu ambazo ametujaza nazo. Haleluya. Wakristo, ni wakati wa sasa kusimama kujua ni mimi nimesimama katika nafasi ya kufanya huduma. Sijasimama ni kwa sababu mtu mwingine amesimama, bali Mungu nifanye ukaniumbie moyo ambao utaenenda kuifanya, kujitoa kwa kila jambo ni kwa sababu ya utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati fulani unavyojitoa, bila tuambia ni vizuri kujitoa jinsi ambayo moyo wako umekubaliana. Wakati fulani ukiona kwamba leo haufili kuimba, huenda hata ukiimba haitapea Mungu utukufu. Ukiona kwamba leo haufili kutoa katika nyumba ya Mungu, ama unatoa kwa sababu watu wamekuona, wameka pale kisanduku cha kutoa sadaka, kwa sababu leo Mungu nikiketi chini watu wataona kwamba sijaenda mbele kutoa, lakini hauja ndani ya moyo wako hujahisi. Wakati mtumishi wa Mungu anatuambia kwamba kama hujahisi, na si huwa anatuambia bali ni maandiko yanasema kama hujahisi kwamba usiamke mahali pale uko na ukaweze kufanya hivyo, ni vizuri usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu uko na huduma ndani mwako, umehisi kwamba nisipofanya hivi huenda neno la Mungu halitaendelea mbele, nisipofanya hivi huenda huduma haitafanyika, wacha nitoe kwa sababu Mungu amenipa hiyo nafasi. Wakorintho 2:9-6 tunapoenda kumalizia. 2 Corinthians 9 6 6 verse 6 to 15.
Nasema, lakini nasema neno hili, apendaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Yes. Amen. Yes.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Amen.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Wakorintho, jambo ambalo limenifurahisha sana katika mstari wa 7, Biblia inasema kwamba kila mtu atende kwa kadiri ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika wakati wa kufanya huduma, unapotamani kufanya huduma yoyote, huwe kijana huwe mzee, tenda kadri ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kubali kutamani zaidi na jinsi ambavyo moyo wako unatamani. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa katika huduma ni lazima pia kutenga masaa ama kuchukua muda, kutenga wakati ni kwa sababu ya kutafakari mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenga wakati na kuupangilia mzuri, lazima kazi yako ya mikono yako itaendelea, na pia lazima neno la Mungu litaendelea. Ndiposa Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anatenga muda. Anajua hii ni muda, huu muda tasimama nao kuenda kuhubiri Injili, tasimama nao kuingia katika hekalu na kutangaza neno la Mungu. Huu ni muda ambao nimetenga ni kwa sababu ya kuomba. Ndiposa alitenga, Biblia inatuambia kwamba alitenga muda na kuenda katika maombi. Biblia inatuambia kama Mkristo ambaye unatamani kufanya huduma, lazima pia kutenga muda wako kwa kila jambo ambalo unalifanya. Na pia jambo lingine lazima kufanya huduma na nguvu. Bwana asifiwe. Wakati unapokuwa na nguvu, huduma ambayo umeipokea, wakati mwingine huwa tukiwa katika kazi zetu za nje, huwa tunaangalia mtu ambaye hako na nguvu, wakati fulani huwa anapata advantage ya kuweza kuifanya hiyo kazi zaidi. Huenda pengine haujaelewa hiyo kazi vizuri, lakini uko na nguvu. Umesema kwamba Mungu nataka kuifanya hii kazi na nguvu, huwa uko na advantage zaidi. Ndiposa pia Mkristo wakati wa sasa, unapoifanya kazi ya Mungu na nguvu bila kulegea, hata shetani apati nafasi ya kuweza kuangamiza. Bwana asifiwe. So kama Mkristo lazima tusimame tufanye kazi ya Mungu katika huduma, tujue kwamba niko na nguvu. Wakati unapofanya huduma, tembea kama uko na nguvu. Simama katika maombi ukiwa na nguvu. Imba ukiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Shetani hatapata nafasi ndani mwetu. Pia katika Wakorintho ambapo tumesoma, sasa wakati fulani tunajitoa kutumia mali zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunasimama katika huduma, tutatumia mali zetu. Unaweza niuliza asubuhi ya leo, unaweza tumia mali yangu kivipi kumtukuza Mungu? Wakati unapofanikisha ama nyumba ya Mungu inavyosimama hivi, si kwa sababu yenyewe ingejifanya, huenda umejinyuma kwa njia moja au nyingine kwa kufanya nyumba ya Mungu ikafanane jinsi ilivyo. Hiyo ni mbinu nyingine, umetumia mali yako ni kwa sababu ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu umefanya ilikuwa lazima ufanye, bali umejua wewe ni Mkristo, Inakupasa ufanye. Kama ni chombo ambacho kiko ndani ya kanisa lazima kikuwe sawa. Kama ni nyumba ya Mungu inafaa ikuwe sawa. Huyo ni Mkristo ambayo ameipokea neno la Mungu. Na pia jambo la mwisho tunapoenda kulizungumza, lazima kutumia ujuzi wetu ama maarifa yetu kumsavu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utatumia aje maarifa yako, ujuzi wako kumtumikia Mungu? Tumepewa, kila mtu amepewa maarifa yake. Kila mtu amepewa mafikiro yake ambayo anaweza atumia kumsavu Mungu. Wakati fulani unaweza kuja kanisa imeketi scattered. That is one way unaweza itumia kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kuja tu unasema, na leo watu wameketi vibaya. At least you can take something. Unasema songeni mbele, mfanye hivi na hivi. Hiyo ni mbinu nyingine Mungu amekupa kuweza kumsavu Mungu. Huenda umepewa nafasi ambayo pengine wewe ni mwalimu, pengine wewe ni mjenzi, pengine wewe unafanya kazi fulani. Unaweza tumia hiyo skill zako pia kuleta katika ndani ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Lazima tutumie maarifa yetu na wakati wetu na ujuzi wetu pia kuweza kumsavu Mungu. Haleluya. Na tunapofanya hivyo, tutazidi kuona ukuu wa Mungu, tutazidi kuona upendo wa Mungu ukiweza kutembea pamoja nasi. Wakristo wanapomalizia, safari bado ni ndefu. Haimaanishi ni muda gani ambao umeifanya kazi ya Mungu. Kama bado hujapumzika ama Mungu hajakuchukua, hata kama umelifanya miaka 20 ama miaka 50, bado mpendwa, uko na safari kama bado ungali hai. Bwana Yesu asifiwe. Najua jana tumeambiwa askofu wako na birthday, na nashukuru Mungu kwa sababu jana pia tumekuwa na yeye mahali, tumehudhuria kipindi fulani mahali mtumishi wa Mungu alipokuwa akisherehekea. Na leo tulipokuwa tukiimba birthday na hatukumaliza kuimba huo wimbo. Karibu askofu ni mimi ndio niliendelea nikasema, how old are you now? Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku moja pengine askofu atakuja kutuambia hata kama sio mwaka huu, lakini pia askofu ni vizuri kutuambia ni miaka ngapi ambayo umefika. Kwa sababu tunajua ulianza huduma wakati gani, lakini ukiangalia pengine miaka, huenda watu wanadhani uko na miaka 40 ama 30, lakini neema ya Mungu tu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafaa wakati tutambue how old are you now, ndio tunapoketi kusongea kufanya huduma hii ya Mungu, tunajua katika huduma kuna pia kupewa neema. Bwana asifiwe. Kuna pia kupewa maisha marefu. Unajua kuna wakati askofu akaniambia yeye mpaka agonge 120. Na it is possible. Bwana asifiwe. Unajua unapomsongea Mungu, unapokaa karibu na Mungu pia hakuna kuzeeka. Hiyo neema bado inakutosha. Na huwa nakubaliana na it is possible. Mbona usifike jambo ambalo Mungu unatamani akufanyie? So nikisema askofu pengine wanataka uishi 120, wanaweza dhani pengine uko na 40, so bado uko na 80. And ni vizuri. Kwa sababu neema inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neema hata haina haja mtu kujua miaka zako, kwa sababu miaka is just a number. Lakini utukufu wa Mungu na huduma ya Mungu wao haina hesabu. Bwana Yesu asifiwe. So kumalizia wapendwa, lazima tujikubali kujitoa na kujitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Kubali kujitoa na kujitolea ili utukufu wa Mungu ukaweze kufuata. Ukikubali kujitoa na kujitolea, wewe ni Mkristo ambaye umekomaa na ni Mkristo ambaye umekubali kuketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba Mungu ataweza kutusaidia, ataweza kusema pamoja nasi, atupe neema tukaweze kuendelea. Bwana asifiwe. Haijalishi kwamba ni hali gani, huenda pengine afya yako sio mzuri, lakini ukikubali kujitolea. Wakati fulani, askofu, unajua mimi huwa ni mwoga sana wa kumeza dawa, na nikimeza mara moja kama si Mama Lavini huwa najaribu kuificha kidogo kwa sababu naona nimepona. Bwana asifiwe. Na usifanye kama vile huwa nafanya, kwa sababu ni vizuri kumaliza dose. Bwana asifiwe. So juzi nilikuwa nime assume hiyo dawa, lakini kasikia kichwa kaniuma. Kaambia nimerudi kwa nyumba kupumzika, kichwa kinanigonga. Nikaambiwa haukumaliza dawa. Na nikauliza na hiyo dawa iko wapi? Bwana asifiwe. Niliweza kuichukua na kuimeza. Lakini jana tulipokuwa na askofu mahali, tulikutana na mtumishi wa Mungu mwingine. Saa zingine ni vizuri, ni neema kutembea na mtumishi wa Mungu kwa sababu unaweza keti mahali pengine hujahai keti. Bwana asifiwe. So nikapata nafasi na kuna mtumishi wa Mungu alipokuwa akitueleza story fulani, nikajua kumbe kama bado tuko hai ni lazima tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatueleza kwamba kwa maisha yake ambayo yamesalia, ambayo Mungu atampa neema ya kuishi, kuna dawa ambayo ameandikiwa kila siku inafaa ameze dawa mara mbili. Bwana asifiwe. Anameza, lakini hiyo dawa yake kwa tembe moja ni shilingi 500. Dawa mara mbili ni shilingi 1000 anatumia kwa siku. Na pia kidogo nikamuuliza swali, na ukikosa? Anasema akikosa hata anaweza kichwa yake haiwezi kuwa inafanya kazi vizuri. Bwana asifiwe. So sisi ambao tumepewa neema ya kutumika, tutumike. Na huyo ni mtumishi wa Mungu, lakini kulingana na maradhi yake amekubali kutumika, amewacha hali yake ambayo anatumia kando na amekubali kusimama neno. Bwana asifiwe. So wewe ambayo pengine unaona kwamba hauna kiwango fulani cha maisha, hauna fedha, hauna nini, lakini kwa sababu Mungu amekupea hii nafasi ukaitumie ya kuishi, unapojikubali utumike kwa nyumba ya Mungu, unaweza tumika kwa sababu ya hali yako. Kubali kutumika na utaona ushindi wa Bwana ukikuandama. Bwana asifiwe. Sio rahisi kutumia kando na dawa, pengine atatumia maisha yake yote, lakini nilikuwa na imagine siku moja akikosa hiyo 1000 inamaanisha kwamba hatameza dawa. Bwana asifiwe. So wale tuko hai, tuko na mwili ambao tumepewa, weka hali yako ambayo unatupitia chini, useme kwamba mimi Mungu unanipenda. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, Bwana akaweze kuwabariki mnapojua kwamba kutumika mbele za Mungu ni faida, sio hasara. Kufanyika huduma mbele za Mungu si hasara bali ni faida. Karibu sana askofu. Karibu sana unapomaliza. Amen.
Amen. Tupigie Bwana makofi tena. Asante sana. Asante sana Deacon kwa neno ambalo Mungu amekusaidia ukatuletea siku ya leo. Ni neno ambalo liko na maswali mengi katika kila mmoja wetu, maswali ambayo tutahitaji tutajiuliza. Na jambo moja ni kujiuliza, je, mimi ninatumika wapi? Bwana asifiwe sana. Ninatumika wapi? Ni wapi natumika? Kwa sababu tumeona ya kwamba sisi ambao tumeokoka, sisi mfano wetu ni Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba alijitoa, hakuja kusaviwa, lakini alikuja kusavu. Nakumbuka aliwacha nini? Ufalme juu mbinguni, Yeye ni Mungu, akawacha kila kitu ili aje dunia hii atumike. Na kwa sababu ako ndani yetu, kazi yake haijaisha. Bado anatumika hata wa leo. Bwana asifiwe sana. Je, wewe umekubali Kristo atumike katika moyo wako? Mungu amekupa karama gani? Amekupa karama gani? Hiyo tumepewa vipawa, amekupa gani? Amekupa uwezo gani? Huo uwezo ndio anataka utumie ndio uweze kumtumikia. Tunapojenga sasa, tulijenga katika maombi, sasa twajenga kupitia kujitoa katika huduma. Huduma yako ni muhimu sana. Friday tulikuwa tukifundishwa na mnenaji wa Friday, akatuambia kwamba kila mtu ako na nafasi ya kutumika. Alitupia mfano wa Lazaro na mtajiri, ya kwamba Lazaro alikuwa anaonekana kana kwamba yeye hana maana. Alikaa chini, mtu mregevu, mtu hoehae, mtu ambaye hakuna mtu angemtamani, kuna mtu angetaka kuwa karibu na yeye. Na ila hali alikuwa amejawa na neema. Alipokuwa kiketi pale, kumbe neema yake iliweza kuweka hata mfalme ama tajiri akaweza kuendelea katika maisha yake. Tulikuwa tulisomea tukaambiwa kwamba wakati tu alikufa, naye tajiri hakukaa siku nyingi akafa. So kumaanisha alikuwa anamshikilia na wakakutana mahali. So kwa hivyo kila mtu ako na neema yake. Kila nyumba ya Mungu uko na neema yako. Ukiona umekaa mahali hapo, jua ya kwamba Mungu amekuleta katika nyumba hii ndio uwe na huduma na hudumu katika sehemu yake. Usiwahi ona kitu inafanyika mahali hapa na uko na uwezo na ukose kuifanya, kwa sababu Mungu amekuleta akiwa na kusudi. Jiulize tu kama unatumika katika uaminifu. Je, ninatumika katika uaminifu? Na zaidi ya yote, anza kuwa na ombi leo, ukiuliza, Bwana, nifanye nini ili nisaidie kazi yako iweze kuendelea? Wacha hiyo iwe ombi yako kwa siku ya leo. Asante kwa sababu ya hilo ujumbe, umenitia moyo sana, na nimeshukuru Mungu ni kwa sababu umeenda katika mada yetu ambapo tunaendelea. Mtu anaweza sema kwamba labda bishop alimwambia uhubiri mahubiri haya. Hapana, mimi alijua tu ni yeye, na kumbe tunavyojifundisha hivi kila mtu anapewa ufunuo na inanitia moyo sana. Bwana asifiwe. Ninashukuru ninapoenda kumalizia, hata mimi hiyo neno limenitia moyo, na inataka tu iname tu uambie Mungu, nataka kutumika. Wale waliotumika Bwana hajawahi wawacha bure. Wale waliotumika Mungu anaendelea hata kuongeza miaka. Mahali ulikuwa unanisukuma deacon, mimi sitaenda hapo. Sasa nilikuwa najua unataka kunisukuma mahali, lakini wewe unaweza guess. Labda tutajua. Bwana asifiwe sana. Okay, miaka ni numbers kama vile amesema, na sio vibaya hata kujua miaka yako, nijue miaka yangu. Hakuna kitu tunaficha. Kuna watu huwa wanaficha miaka kwa sababu ya mambo yao. Ukimuuliza wewe how old are you, hataki kukuambia. Unajua hata kuna wengine ukikutana naye umuite mzee anaweza gonga wewe ngumi. Bwana asifiwe sana. Unaniita mzee, mimi nina mama mkwe nampenda sana, lakini mimi naendaga kwake nikiwa sawa, kwa sababu namuitaga mami, mama. Bwana asifiwe sana. Kuna kajina watu huzoea kwa kilugha yetu, anaita mokoro, yani yule mtu mkubwa mokoro. Hiyo jina ukiita mwingine anakuambia wewe, mimi nimekuwa mzee nikikulimia wapi? Umewahi kusikia mtu akiuliza hivyo? Lakini miaka ni sawa na ni vizuri, tunashukuru Mungu. Kuna ndugu mmoja anaitwa Caleb. Joshua na Caleb, si mnakumbuka? Joshua alitumwa na Musa kwenda kusurvey, kufanya kazi ya Mungu akiwa na miaka 40. Akakuja akaketi chini ya Musa miaka 40 ingine. Wala sio sana. Wakati Musa alikuwa anaondoka akiwa na 120, Joshua akachukua ushukani akiwa na miaka 80. Bwana sio sana. Inawezekana hata leo. Na hiyo inanitia moyo. Natoa shukurani zangu kwa wale wote walisimama. Nilikuwa nimeificha sana hiyo birthday, lakini ilienda ikagundulika. Katika page yetu kuna niece wangu ambaye tunashare naye birthday, anaitwa Jambi. Alienda kwa hiyo wall ambapo hapo kwa WhatsApp yetu ambayo tunachanga nayo, akatambua niko na birthday. Bwana asifiwe sana.
Watu wakasahau kwanza tunachanga ni kwa sababu ya shughuli zetu, wakaanza kutuma kitu pale. Wale wote mlituma na wale wote mlitamani kutuma na wale wote mko na upendo, mmeonyesha upendo, nasema Bwana awabariki. That was a love offering ambayo ilinishangaza. Na kwa hivyo keki iko, lakini tunaiweka mpaka mwezi wa 8. Bwana asifiwe sana. Keki iko lakini tutaikata mwezi wa 8. Si ndio? Si ni vizuri? Wacha tuweke tuijaze jaze mpaka mwezi wa 8. Tutakata keki tukifanya tena mambo mengine makubwa katika huduma hii. Nataka utamani hata wewe kwenda katika kiwango hicho. Na kwa sababu saa yetu imeisha, nataka tu nikwambie Bwana akubariki sana, na akubariki kwa sababu ya kuungana na ushirika huu wa CRF. Ushirika huu unapokuja, sisi haja yetu ni kujitoa. Tumetembea vile ndugu amesema, lakini unaona sisi kitu moja huwa tunajitoa hapa, sio kwa sababu ya any show ama kuonyesha watu ama mashindano. Nimekumbuka nikwambia last time, sisi hatushindani. Sisi huduma hii hatushindani. Sisi tunafanya mahali tunaweza. Bwana asifiwe sana. Na tunafanya kazi na kile kitu ambacho tuko nacho. Hatuna mashindano. Hatuna mambo ya mambo mengi. Haja yetu ni kufanya kama kile Yesu alitutuma tufanye. Na kwa hivyo naomba muendelee hivyo hivyo mnavyoendelea, kwa sababu macho mengi yanawatazama na inatutazama waone mahali tutafika. Sisi skies are the limits. Hata skies are not even the limit, because sisi tunaenda mbele ya skies. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nawatia moyo, nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu ambao Mungu anawapenda, aliunganisha nyinyi na mimi ili tufanye kazi ya Mungu katika mji huu. Nilitangaza, nilisema walikuwa wanasema juu ya miaka ambao wameishi hapa na walifanya huduma hapa. So niliposimama nilisema tu miaka yenye niliingia hapa, kila mtu akafanya nini? Akashangaa. Bwana asifiwe sana. Yeah, naweza kosa kujulikana kwa hiyo miaka yote kwa sababu mimi nawajua wote, lakini mimi hawanitambui. Lakini sio ati nitambuliwe nini, hapana. Utambuzi wangu ni mkononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata ikisipokuwa kutambuliwa hapa duniani, ninajua kuna mahali natambuliwa. Na hata niliwaambia juzi, baada yangu hata kuondoka, kutajulikana kwamba kulikuwa na mtu aliishi akifanya kazi ya Mungu. Hiyo ndio tamaa yangu na ndio ninaomba Mungu aendelee kutuinua. So ninataka kutuombe, alafu ni akabidhi yule atakayetuendea katika kipindi ambacho kiko nyuma yetu. Msijali vile mlivyo, hivyo ndivyo mtafanya vile mlivyo mmepanga, na hivyo ndivyo ilivyo. Viongozi wetu najua wako na shughuli fulani, na hivyo msijali, sisi tuko tutaendelea, tunawaombea mahali popote walipo, na Mungu atawabariki. Inamisha uso wako ninapoomba. Nataka tunapoomba, jiuliza maswali hayo ambayo tumeuliza. Nitumike wapi Baba? Ambia Bwana, nitumike wapi? Nitumike wapi? Ni yapi ambao nahitaji kuyafanya lakini sijafanya? Baba, tazama kipawa ambacho umenipa, nimekitumia na njia gani? Oh, na hata kama nimejua ninatumika, nimetumika katika uaminifu. Baba, nisaidie. Oh, nisaidie Baba kuelewa kazi ambayo naitakiwa nifanye katika maisha yangu. Maisha yetu ni mafupi. Daudi alisema siku moja, akaambia Mungu, nisaidie kuhesabu siku. Nisaidie kuhesabu siku. Waweza kuona wewe ni kijana, useme ya kwamba mimi bado ni kijana, nitamtumikia Mungu nikifika miaka fulani. Ama wewe ujue wewe ni mzee, useme mimi hata nimetumika sana, nimetumika miaka mingi. Oh, usichoke, usichoke. Katika miaka ambayo nimekuwa mahali hapa, sichoki. Natamani tu kuendelea kufanya. Maadamu nina nguvu, maadamu nina uwezo, nifanye yale Mungu ameniita. Hata wewe omba ombi hiyo, mwambie Bwana, nisaidie kutumika. Naweza kuwa sina mali, sina pesa, sina mambo mengi, lakini nionyeshe ni yapi nahitaji kuyafanya ili nikajitoa katika huduma. Baba, tazama hawa wapendwa wameinamisha nyuso zao. Baba, wakiwa na tafakari kuu kwa sababu ya neno ambalo umeliwachilia siku ya leo, kwamba Bwana ungetamani tukatumika katika huduma. Baba, umetuumba kila mmoja akiwa na nafasi ya kutumika, kama vile ulivyomtoa mwana wako wa pekee ambaye pia niye mfano wetu. Wacha tukatenda mapenzi yako Bwana, kwa kuleta wengi kukujua zaidi, Kwa kuleta wengi wakaweza kukutumikia Baba, kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Kusiwahi kuna yeyote atakayetoka dunia hii aliye katika mahali hapa kama hajatumika mpaka kilele cha jambo ambalo Baba unataka akaonekana. Baba, tenda kazi juu ya watu wako, watendee mema Bwana mchana wa leo, tutendee mema Baba mchana wa leo. Tukufu wako Baba ukawa juu yetu kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Tazama huyo mama, tazama huyo kijana, tazama huyo mtoto ambaye huja kila Jumapili kusimama na kusikiza, labda hata mambo mengine hayaelewi, lakini Baba unamtayarisha ni kwa sababu ya mambo makuu utakaofanya juu ya maisha yake miaka inayokuja. Baba, hawa vijana, hawa wamama, hawa wazee na wakabidhi mkononi mwako, watumie kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Baba, ni asante kwa sababu ya kutuweka katika nyumba hii. Zaidi ya yote ninashukuru Baba mbele ya hawa watu wako kwa yale Baba umenitendea na yale Baba umenifikishia. Na wabarikisha ni kwa sababu ya upendo ambao umeonyesha hata juu ya maisha yangu. Kuna wale ambao wamejitoa hata kutoa love offerings ni kwa sababu tu ya sherekea ukuu wako na miaka ambayo Baba ameniweka katika ulimwengu huu. Baba, usiwasahau kama vile wametoa, hata nao Baba wakafikisha miaka hii ambayo niko nayo na hata zaidi, na wakapata wangi wa kuwabariki. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo